Shalom, shalom Rebecca, na ninawakaribisha, asante.
Shalom, shalom Joy.
Ninawakaribisheni nyote katika kipindi cha J&R Chat ambacho ni kipindi
Mm. Karibuni sana sana. Mm.
ambacho tunamshukuru Mungu kwamba mimi na Rebecca tumekuwa friends na tumekuwa tu sio friends wa kikawaida wa kuongea stories and whatever peke yake, lakini pia tumekuwa tukimuomba Mungu.
Mm.
Kikubwa tunaongelea, tumekuwa tukimuomba Mungu kwa ajili ya mambo mengi kwa kipindi cha miaka 10.
Mm.
Kwa hiyo leo tunapofika hii 2023 ambako tuko katika siku ya pili, tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na uhusiano wa miaka 10 kwa kumwomba Mungu pamoja, na hiyo imetusaidia kwenye mambo mengi sana.
Mhm. Kabisa. Amen.
Najaribu kureflect tulipoanza mpaka sasa hivi, hatuna chochote zaidi ya kusema tunamshukuru Mungu.
Mm.
Sasa sisi tulikuwa tuna kama ambavyo miaka ilikuwa inapita tunapanga tufanye kitu gani, lakini mwaka huu nafikiri kuna kitu kingine ambacho tumeamua kusema kwamba tunataka kukifanya.
Amen. Mm.
Naomba Rebecca, hebu kabla hatujaanza kusema tulichopanga kukifanya, tujiintroduce wenyewe. Mimi ninaitwa Joyce Malima, nimeokoka na ninampenda Yesu.
Kabisa. Mm. Amen.
Ni mama wa binti mmoja mzuri sana anaitwa Melissa. Unajua watoto ni baraka eh?
Kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo Mungu amenitendea na anaendelea kunitendea especially katika hiki kipindi cha miaka 10 ambacho tumekuwa tukimuomba Mungu.
Sana sana. Mm. Mm.
Sasa acha na Rebecca ajiintroduce na aseme yeye ana watoto wangapi au vipi, alafu tuendelee.
Mm.
Karibu Rebecca.
Amen. Mimi naitwa Rebecca Ngoma. Nina watoto watatu na mjukuu mmoja. Kwa ufupi mimi ni bibi kijana.
Kabisa,
Namshukuru Mungu sana kwa wema na fadhili zake kuja kuuona mwaka wa 2023 ni muujiza zaidi ya muujiza.
nakubali.
Kama Joy alivyosema kwamba mimi na yeye tumekuwa ni marafiki kwa muda mrefu, lakini zaidi tumejikita katika hii miaka 10 ambao urafiki wetu umekuwa sio urafiki tena, umekuwa ni kama undugu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia, Yesu aliulizwa dada yako na mamako ni nani na dada yako ni nani, aliwauliza watu, akasema mimi mama, ndugu zangu ni hawa ambao wako katika Kristo. Kwa hiyo sisi ndugu zetu ni wale ambao wako katika Kristo. Kwa hiyo Joy ni ndugu yangu kabisa, na mara nyingine huwa tunagombana. Sio tunagombana, yani kugombana gombana, lakini huwa tunasema hata mbinguni tunaomba tupewe mtaa mmoja. Ndio maombi yetu, sio Joy? Tupewe mtaa mmoja.
Okay.
Amen. Lakini cha kumshukuru Mungu sana, tumekuwa katika miaka 10, katika miaka 10 urafiki wetu umejikita katika kumtafuta Mungu. Amen.
Amen.
Mm.
Umenichekesha kusema huwa tunagombana. Ni kweli mara nyingine huwa sio kugombana kugombana, lakini huwa tunabalasana kwa sababu mara nyingine tunakuwa tunanyooshana kurudishana kwenye njia, kwa sababu bado tuko duniani na kuna vitu vingine ambavyo kila mmoja anaelewa tofauti, lakini kikubwa ni kwamba tunajitahidi kumwelewa na kujifunza mambo ya Mungu, tuyaelewe kama Mungu anavyotaka.
Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio mstari wetu, na tukifika kwenye mambo ya Mungu tunajikuta tuna match, tuko sawa sawa.
Kabisa. Mm.
Sasa kwa kama kawaida, kila mtu au watu wengi huwa wanakuwa na malengo yao kila unapoanza mwaka mpya, na sisi tuna malengo yetu, mimi na Rebecca, kwamba kwa mwaka huu 2023, labda Rebecca waambie kidogo malengo yetu ya mwaka huu 2023 ni nini?
Mm. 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 Okay. Kikubwa zaidi ambacho tumekiona kwa pamoja ni kumtafuta Mungu kwa bidii zaidi. Yaani ile bidii tuliyokuwa nayo hiyo miaka 9 ya nyuma, sasa tunaenda kiwango kingine. Amen. Ndio tunachomuomba Mungu. Tunajua hatuwezi tukafanya kwa nguvu au kwa uweza, ni kwa neema ya Mungu na kwa Roho wake. Kwa hiyo tunaenda kwa kumtegemea Mungu na kumwomba Mungu atusaidie tumjue yeye zaidi.
Amen.
Amen.
Okay. Kwa hiyo na mimi nakubaliana na wewe kwamba tunapotakiwa kumfahamu Mungu au kumjua Mungu zaidi ni ili kwamba iwe furaha kwetu na hata kwa ndugu zetu, kwa familia zetu, na kikubwa ni kuweza kujua kwamba tukimjua Mungu zaidi nini kitatokea.
Mm. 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 Mm.
Naomba Rebecca uendelee kwamba
Mm. Amen. Kuna mstari ambao tunausimamia kwa sababu mara nyingi ni vizuri kuongozwa na maandiko. Neno la Mungu linasema katika Ayubu 22 Mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Huu mstari umetubariki sana kwa sababu nilivyoanza, kwa ufupi mimi nilimjua Mungu.
Mm-hmm.
Wakati nimemjua Mungu kivyangu vyangu, tutakuja kuongea huko mbele, lakini nilivyomjua Mungu kivyangu vyangu katika maombi yangu, Mungu akani reconnect na Joy. Joy tulikuwa tunajuana zamani toka tukiwa wadogo huko Tanzania, tukiwa mabinti wadogo sana, lakini kwa sababu yeye wakati alikuwa mlokole sana na mimi nilikuwa bado naipenda dunia kuliko kumpenda Mungu nikisema. Kwa hiyo nikawa sio, hatukuwa na hiyo urafiki, yani tulikuwa hatuna kitu kinachoweza kutuunganisha kwa wakati ule. Ehe. Kwa hiyo sasa anyway, huu wakati na kuja kumjua Joy kilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa napita kwenye mapito makali sana. Na Joy alikuwa ananiambia kitu kimoja, Rebecca, tumuombe Mungu amani. Mimi kwa sielewi, unajua. Tunakumbuka amani wakati mimi nataka matatizo yaondoke.
Mm.
Hebu naomba tufundishe, tuelezee hapo Joy.
Nakumbuka,
Amani inamsaidia vipi mwana, inamsaidiaje mtu ambaye anapita katika kipindi kigumu?
nakumbuka.
Kwa nini ulikuwa unaniambia niombe amani?
Okay. Mimi nilikuwa na kuambia uombe amani kutokana na huo mstari ambao umesema sisi tumeusimamia. Tunaweza tukausoma ni Ayubu 22 mstari wa 21, na mstari wenyewe unajieleza, unasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Kwa hiyo ukimjua Mungu unapata amani.
Amen.
Yaani ukimjua Mungu sana, unajua kitu kikubwa kwamba kwa nini unapata amani? Yaani ni hivi, ukiwa na Mungu unakuwa na hope, unakuwa na tumaini. Vile vitu ambavyo mwanadamu yeyote hawezi kukusaidia, anayeweza kukusaidia ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kwa vile mimi kwa kipindi hicho wakati tunakutana, kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa ameshanisaidia vikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika. Ndio maana wakati wewe unafikiri kwamba nitakuwaje na amani wakati niko kwenye matatizo. Ni kweli ni kitu ambacho ukimwambia mtu especially ambaye yuko kwenye matatizo, anaweza akaona hujui unachokiongea au akafikiria huyu kwa nini anasema hivyo.
Kabisa.
Lakini ni kweli tuko ulimwenguni, ni kweli sisi ni binadamu na ni ngumu sana kusema kwamba unaweza kuwa na amani wakati labda umempoteza babako, umempoteza mamako au uko kwenye tatizo fulani, ya? Lakini ukiwa na Mungu au kiuchumi, lakini ukiwa na Mungu kuna tumaini ambalo unalipata.
La kiuchumi.
Kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavibadilisha. Na nimejifunza tu kitu kimoja kwamba ukiwa na amani ya kweli ambayo ni amani ya rohoni, vitu vyote vinakwenda vizuri.
Vinaenda.
Hata thinking capacity kikawaida, ukiwa na furaha au ukiwa umesettle, huna matatizo kichwani, unaweza ukasoma vizuri, ukafanya hata kazi vizuri na vitu kama hivyo.
Vinakwenda.
Lakini sasa kwa vile sisi Mungu ametufikisha hii miaka 10 pamoja tukiwa tunamtegemea, na kwa kusema kweli tumeanzisha hiki kipindi ambacho ni J&R Chats, ambacho tunategemea kutoa tu kama sana testimonies. Yaani itakuwa ni shuhuda, ni kusema matendo makuu ambayo Mungu ametutendea katika hii miaka 10 na kujaribu kuwapa moyo wengine kwamba labda sisi tumefanyaje. Nikitaka kukwambia ukweli, hakuna aliye mkamilifu. Sio kwamba sisi ni watakatifu sana, hayupo. Hata Biblia inakwambia Mungu akiangalia anasema hayupo mkamilifu hata mmoja.
Kabisa.
Lakini ukamilifu unatokana na kuwa sensitive all the time. Hata pale ambapo tunajikuta tumekosea, unakuta unakumbuka, unarudi kwenye njia, unatubu. Kwa hiyo maisha yetu yamekuwa ya kutubu na kuendelea na kumtegemea Mungu zaidi. Ila kipindi hiki tumeona kuna vitu gani ambavyo labda tulikuwa tunavifanya na maybe au hatujavifanya au tunatakiwa tuvifanye differently ili kuweza kumjua Mungu sana, kwa sababu unajua kwanza Mungu hachunguziki hivyo, na uwezi ukasema kwamba mimi nimesoma Biblia yote namjua Mungu. Hapana. Yaani Mungu tunasema ni mpya kila siku. Kwa hiyo kipindi hiki tunataka tuweze kumjua sana.
Kabisa.
Na sasa kwenye hapo hiyo goal tulioichagua au hiyo kitu tuliochagua Rebecca, tutamjuaje hivyo Mungu sana? Kati ya discussion zetu tulizokuwa tunafanya, hebu jaribu kushare na watu wengine kwamba tumeona tunaweza kumjua Mungu zaidi kwa kufanya kitu gani.
Nadhani kitu kikubwa, kuna vitu viwili vikubwa ambavyo tumeviona. Kwanza kuna mawasiliano na pili ni kumpendeza Mungu.
Tukianza kwenye mawasiliano, wazungu wanasemaga relationships. I mean, yani niseme relationship. Kwanza tunataka tuongeze ile mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri zaidi. Na hayo mahusiano tunayaongeza kwanza kwa kuwa na kuongeza mawasiliano yetu na Mungu, na pili kujitahidi kufanya vitu vya kumpendeza Mungu.
Mm.
Na vile vile nasema kujitahidi kwa sababu gani? Unajua saa nyingine tunakuwa walokole sana. Mtu anakuwa kwamba kila kitu anasema Roho Mtakatifu, lakini Mungu ametupa utashi na utayari.
Mm.
Je, mimi nina utashi na huo utayari? Kwa sababu saa nyingine, kwa sababu tunataka kuwa walokole sana, tunakuwa hata tunashindwa kufikia malengo Mungu au vitu ambavyo Mungu ametaka kufanya, kwa sababu kila muda tunakuwa tunasubiri kusikia hiyo sauti ya Mungu ikikwambia kamuhubirie yule, nenda kafanya hivi, msaidie huyo, toa sadaka. Unasubiri kuambiwa, unasubiri kusikia kutoka rohoni. Kweli ni vizuri kusikia, lakini kuna vingine Mungu navyo anavyokuambia kwamba kama tukimwangalia kwa mfano Sulemani wakati anatoa sadaka, alitoa sadaka mpaka ikamshangaza Mungu. Hakusubiri kwamba aambiwe toa kiasi hiki, alitoa. Mungu akamshangaa, akamwambia kwa sababu umetoa hivi, mimi nitakubariki. Sema kitu gani nikufanyie? Kwa hiyo hiko ni kitu cha kwanza. Na kwenye mawasiliano kama tunavyosema Joy, mimi na wewe tunajuana vizuri sana kwa sababu tunawasiliana almost every day. You know what I'm doing, you know what I'm doing, siku gani naenda kazini, siku gani niko off, siku gani nimeenda kanisani, nimetoka nimerudi, ndio nimerudi Joy, ndio umerudi Joy, ndio nimerudi. That is what we do. Na Mungu vile vile inapendeza sana, na yeye mwenyewe anapendezwa sana tunapomshirikisha kwenye mambo yetu, tunapokuwa constantly tunaongea naye.
Mm.
Mara nyingi tunafikiria kuongea na Mungu ni mpaka nipige magoti, niombe, ninene kwa lugha, nifanye hivi, lakini hapana. Kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo tumejifunza Joy. Kwa mfano, naweza nikawa natembea namna hii au naendesha gari nakuta parking, nasema asante Yesu. Yesu umenipa hii parking. Yaani nakuwa kwamba najua kwamba he's aware, he's with me. Na ninavyoviona, ninavyovipokea wakati wote, sio mimi, ni Mungu ndo ananipa, sio ujanja wangu kwamba nimefika kwenye hii parking nikakuta hii, au nimekosa kosa kugonga gari ya mtu nikajua kwamba hapa Mungu upo, asante Yesu. Kwa hiyo that is what I want to do more. Sio kwamba nilikuwa navifanya, ni vitu ambavyo tunatamani kuvifanya, alafu kila siku tunajisahau, si ndio? Unasema nitaanza kesho, lakini mwaka huu ni kitu ambacho Mungu tunakuomba utusaidie tuwe in constant communication.
Mm. Ah, okay. Yeah. Kwa hiyo nafikiri kwa pointi yako Rebeka, unanikumbusha jinsi ambavyo sisi kama wanadamu kwa kusema tumekuwa tukiongea kwa muda mrefu namna hii kiasi kwamba mimi naweza kujua tonation yako, yaani the moment nakupigia simu utakapojibu halo, najua hii halo, huyu leo ameamka jisikii vizuri, au huyu halo amekasirika, au huyu halo amelala, au huyu halo, yani kutokana na kuwa na ukaribu nimeweza kujua hata vitu vingine automatically au naturally kama wewe ambavyo unanifahamu mimi pia. Kwa hiyo kumbe hata Mungu wetu anataka tufike hapo kwamba tuwe na mahusiano naye, lakini nafikiri miaka mingine iliyopita tulikuwa tunaenda kwa Mungu kwa shida zetu zaidi, kutaka tusaidie tu sisi zaidi, kumuomba Mungu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sasa najaribu kuwaza, Mungu kweli ni wa tofauti. Hivi ukipata rafiki, hata kama ningekuwa mimi na wewe tulivyo marafiki, kila siku nakupigia tu, Rebeka, leo naomba paundi 10. Rebeka, kesho naomba hiki, naomba 20,000. Rebeka, kesho kutwa naomba nguo. Rebeka, naomba hivi. Kwa mwanadamu kwanza asingeweza kutake hata kwa muda wa wiki moja tu, lakini Mungu ameweza kutake for this long. Lakini sasa wakati tumeweka hii goal, nafikiri tumejaribu pia kudiscuss kwamba sasa hizi hatua ambazo tunasema tunataka tuwe na relationship na Mungu, tunaweza kuzikuaje na relationship na Mungu? Kumbuka tuko duniani, wewe umesema ni bibi, na mara nyingi naona unaletewa mjukuu siku hizi mpaka unakuta anakufanyisha mazoezi. Kwa hiyo ule muda uko na mtoto sio rahisi kusema utakuwa labda na neno unasoma unafanyaje, ikiwa na maana tuna maisha yetu ambayo ni wanadamu na tuna kazi na tuna vitu vingine. Sasa je, tunaweza tukafanyaje? Ni kwamba je, tutaamua kusema tunamtafuta tu Mungu labda siku ambazo tuko ofu tu kama kazini, au tuna maana kuendelea kumjua Mungu na Na tukiwa na hivi vitu vyote pia tunaweza tukafanyaje ili tusaidiane, kwa sababu mara nyingine kweli tumechoka. Nakumbuka mara nyingine tunabarasana ile, nimechoka bwana, naomba nilale.
Mm.
Amka tuombe kwanza ndio ulale, au lala, mi nakupigia na kuamsha, au mi nimelala unanipigia unaniamsha.
Mm. Mm.
Sasa je, baada ya kuwa na hii kusema kwamba sasa tunataka tumjue Mungu zaidi, ndiyo labda tunaweza tukasema tuna relationship naye ya one way, lakini pamoja na vitu ambavyo tunavifanya au tumevifanya, vitu gani ambavyo tunafikiri kati ya mimi na wewe maybe tunahitaji kuvifanya more kwa sasa hivi ili kwamba kuweza kumjua Mungu kuwe vivid, yaani tuone kabisa kwamba kweli Mungu anataka hiki, tunafanya hiki ili kuendelea kumjua.
Mm. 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 Mm.
Mawasiliano, umesema relationship, eh?
Mm. Mm.
Ambayo relationship inaweza ikaja kutokana na mawasiliano ambayo si ndo maombi au ni hisia?
Mm. Mm. Kuna maombi vile vile, lakini vile vile jua tukumbuke kwenye mawasiliano lazima yawe two way. Sisi wanadamu tumezoea siku zote sisi tumsikie, tumwambie Mungu lakini hatumsikilizi.
Mm-hmm.
Yaani hatuna muda wa kusema ngoja nikae dakika 10 kitandani kabla sijaamka, nikae tu nisikilize Mungu anataka nifanye nini siku ya leo. Nadhani hiyo ni challenge sana, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda kasi mno, na mara nyingi wakati hata ukiwa umeamka hivyo ukisema ngoja nikae dakika 10 niwaze, kitu kinakujia, we utachelewa, unajua leo kuna foleni, leo usiku kuna nini, leo kuna, yani vitu vinakuja vingi, lakini tumuombe Mungu na tunamwomba Mungu atusaidie mwaka huu tuwe na hizo sehemu angalau katika siku ambapo tuna break down na just kumsikia Mungu.
Mm.
Mungu, hivi unataka nini? Mungu, leo unataka nini? Nifanye nini? Umeona? Na ile kuwa tayari hata kumwambia Mungu, Mungu leo hebu niletee mtu mmoja ambaye nitamtia moyo.
Mm.
Umeona? Kuna watu wengine hawawezagi kushuhudia.
Umenikumbusha. Umesema hiyo story, umenikumbusha.
Mm, mm,
Unakumbuka kuna kipindi wakati tunakaribia kufika mwisho wa mwaka, mimi kwa kweli naweza nikasema kwanza, nia sio kukusifia au kumsifia mtu yoyote, lakini at least na kuangaliaga mwenzangu, naona kama wewe kidogo umepiga hatua, una vitu vingi ambavyo unavifanya wewe mwenyewe.
mm, mm,
Kuna group ya kanisani unafundisha, kuna hiki, kuna kile. Mwisho nikamwambia Mungu, mimi siku moja kabla hapa mwaka uishe, hata nafikiri nilikwambia, nafikiri nikakwambia mimi bwana, nimekuwa tu nalala ndani, niko ndani.
mhm, mm,
Nikasema Mungu, hebu naomba uniletee watu, nataka sasa watu at least tu mtu mmoja anipigie simu tuombe.
mm,
Unajua, nimemaliza kuomba hivyo na kusema hivyo, kweli mtu akanipigia akaanza kunipa shida yake, na nikajua kabisa kwamba unajua mimi sina uvumbuzi wowote, lakini kikubwa ni kumwombea.
mhm, mm, mm,
Umenikumbusha hiyo pointi uliyosema hivyo, kumbe na yenyewe ni vitu ambavyo kweli vinaweza kutusaidia kuwa karibu na Mungu, kwa sababu ninaamini kumjua Mungu ni kuyafanya yanayompendeza Mungu.
mm, mm, mm. Yanayompendeza. Mm,
Sasa pamoja na hayo yote, Rebeka, bado mimi narudi hivi, mimi napenda sana kuwa realistic
mm,
kwamba ni kweli tufanye yanayompendeza Mungu na ni kweli tuko ulimwenguni, na mara nyingine tusitake ile kujidanganya kwamba hey, sisi bwana we are too spiritual.
mm. Muda, muda. Mm,
No, as much as we really want to be, yeah, na tunajua hatuwezi kwa nguvu zetu, ni Mungu peke yake ndio anaweza kutusaidia na kutufikisha, lakini mimi napenda sana reality ya maisha kwamba je, vipi katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi kila siku, tunaenda makazini, tuko bize, eh?
mm. No, we don't. Mm, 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 mm,
Kama nafikiri kuna kipindi tulikuwa tunaongea ukasema mtu anaweza kwenda kazini labda 1 hour kwenda 1 hour kurudi, au 2 hours kwenda 2 hours kurudi kwa walio mbali.
mm, mm, mm,
Hapo tumeshamaliza masaa 4 plus masaa 8, 12 hours. Ukumbuke tukirudi nyumbani kuna kupika, kuna kula, kuna kulala.
mhm,
Sasa tutapata muda upi wa kusema tunataka tumjue Mungu zaidi, au tunatakiwa tufanye kitu gani tukiwa na maisha haya haya ambayo ni reality?
mm, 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 mm.
Hebu naomba uniambie tunaweza tukafanyaje?
Mm. Kwanza cha kwanza tukumbuke kwamba mimi nadhani kitu muhimu ambacho hata mimi mwenyewe nimeona I'm failing ni kuprioritize. Unajua kitu ambacho unakiprioritize utakifanya tu. Yaani mtu fulani kwa mfano mi najua Joy lazima niongee naye.
Mm,
Yaani naweza nikaacha hata nikakata simu za watu wengine niongee na wewe. Na Mungu naye tunatakiwa tuwe hivyo hivyo tumprioritize. Kwanza awe ni priority katika maisha yetu.
mm, mm,
Secondly, iwe ni kitu ambacho tuna intention ya kumjua na kumfurahisha.
mm,
Kwa hiyo during the day, hata kama unafanya kazi huko unakokuwa kazini, mwakilishe, uwe taa, uwe nuru, Uwe msaada kwa wengine, uwajenge wengine, usiwabomoe.
mm, Mm.
Umeona, watu wajue wewe ndio point of contact ya Mungu.
Mm.
Wakitaka kitu cha Mungu wanakuja kwako.
Mm.
Hiyo kwa namna hiyo unakuwa unaifanya kazi ya Mungu bila ya wewe kusema kwamba mimi sina muda kabisa.
Mm.
Unajua saa nyingine nakumbuka shetani alikuwa anaga ananidanganya wakati niko mdogo.
Mm.
Ukiona hivyo unasema hivi, mimi siwezi kuokoka kwa sababu siwezi kuvifanya hivyo vitu. Lakini kumbe inaweza kuwa ni part of your life.
Mm.
Umeona hapo ulipo ndani ya nyumba yako, what are you doing kwenye nyumba yako inayowafanya mume wako, watoto wako wajue kwamba mama yetu anampenda Mungu.
Mm.
Unapotoka jirani zako wanajuaje kwamba huyu yuko tofauti? Umeshawahi kuambia au wanajua? Mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa napiga rangi fence, jirani yangu namuonaga anavuta sigara, lakini I never knew. Tukaanza, nilikuwa nasikiliza tu nani mahubiri, akaniuliza, "Who are you listening to?" Nikamwambia ilikuwa Armstrong. Akasema, "Wow, that's nice." Nikawa na recommend. Akaniambia, "I go to church." Nikamwambia, "Really?" Nikasema amen. Kwa hiyo nikawa najua huyu ni mtu ambaye ndio anaanza anza, ni mchanga, sigara zitakuja kuisha, lakini anasema nenda church. Juzi nimetoka hapo natoa mzigo wake umekuja kwangu, akawa anagonga mlango. Nikamwambia vipi? Nikamwambia niko kwenye treatment, nitakutumia baadaye. Akasema, "I pray for you for healing." Nikasema wow. Understand?
Mm.
Well, this is what we need to live kwa kumtangaza Yesu kwa matendo yetu, kwa attitude, especially attitude. Kuna watu wana attitude alafu baadaye anakuambia bwana, mimi nimeokoka, unasema wow. Yani niishie hapo.
Okay. Nafikiri hiyo ni process pia, kwa sababu nakumbuka kwamba hata sisi, hata mimi na wewe, ninajua tuna attitude zingine ambazo bado ndio maana tukimjua Mungu zaidi zitaisha automatically.
Yes. Hata mimi, yes.
Nakumbuka hata mimi kuna vitu ambavyo hivyo nitavisema sasa baadaye kwamba mimi mwenyewe kujua kwamba unajua Mungu anabadilisha. Yeah?
Sana.
Mungu anabadilisha sana. Mimi najua wanaoweza kunifahamu vizuri ni ndugu zangu. Ninajuaga kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa nafikiri kwamba ni normal. Yaani tena nilikuwa nasema tu kwamba this is how God created me.
Mimi ndio nilivyo.
Lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo we have to ask God, yani kumwambia Mungu tubadilishe, kwa sababu kwa nguvu zetu hatu nini?
Change.
Hatuwezi.
Hatuwezi.
Umeona eh? Na ndio maana hatuwezi tukafika sehemu tukafikiria kwamba sisi labda tumekuwa watakatifu sana kuliko wengine. Hapana, lakini kutokana na hayo ambayo tumeshayapitia, ambayo tumependa sasa kwamba tunapoweka hizi clip ndogo ndogo, anayesikiliza tunaomba uweze kuzisikiliza, umwambie na mwingine, kwa sababu utaona matendo makuu ambayo Mungu ametufanyia.
Hapana.
Mimi binafsi naamini kwamba sikuwa na deserve kuwa I mean alive leo.
Amen.
Yaani kuna vitu vingi vimepita ambavyo labda nisingekuwepo. Yaani 2023 labda ingekuwa ni historia, lakini Mungu ameniweka. Kwa hiyo ndio maana ninasema nina sababu zote za kutaka kuweka hii malengo ya kumjua huyu Mungu aliyetuponya, Mungu aliyetusaidia, Mungu aliyetubariki watoto, Mungu aliyetubariki vitu vingi tu ambavyo unajua tatizo moja Rebeka, mimi nafikiri wanadamu hata sisi ambao tunampenda Mungu wengi tunapimaga baraka kwenye vitu vya duniani, ambapo mara ingine sio vibaya, ni kwamba hizo ni part kama neno linavyosema hapo, hiyo Ayubu 22 inasema kwamba ukiwa na amani ya ndipo mema atakapokujilia.
Hai. Kabisa.
Kwa hiyo mema na ya ulimwenguni pia au ya duniani, lakini nafikiri sisi wanadamu tatizo letu ambalo tunajisahau, tunapima ukuu wa Mungu kwa vitu vya duniani sana, kwamba nimesoma, nimeolewa, nina mtoto, nina nyumba, nina magari, nina kazi nzuri, nafikiria hivyo vitu sio vibaya kabisa. Pia ni kweli hata Mungu anaweza kutupa hivyo, lakini nafikiria kwa kumjua Mungu zaidi, hebu tufike sehemu tujue hivyo vitu sio priority, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo mimi nimeona ukifa unaviacha, lakini tukimjua Mungu sana, vitu ambavyo tutavigain hata tukifa tutaenda navyo, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mwili unapokufa nafsi au bado tunaendelea kuishi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nimeipenda hiyo point ya kusema mawasiliano na pia kuishi kwa kuishi vizuri, naweza nikasema utu wema. Mara nyingine sio lazima umwambie mtu, yani uanze kumhubiria mtu, lakini unaweza ukamtreat mtu vizuri, yeye mwenyewe akajiuliza kwa nini huyu mtu yuko hivi, alafu baadaye aka find out akakuta kweli matendo ya huyu yananifanya niwe hivi.
Yesu anakupenda.
Lakini pia ninajua challenge ziko nyingi, especially kwa sisi pia ambao labda tumetoka nyumbani tuko hizi nchi nyingine za watu. Unajua, kwa mfano huku nako unakuta system walivyoiweka ni kwamba mtu na mtu hawana ile communication sana, ambako mara nyingine inaweka ugumu sana hata katika kuhubiri nini Injili au kumhubiri mtu.
Injili.
Lakini nimejifunza kitu kimoja kwamba chochote unachoweza kuamua, kumbe sisi wenyewe tunaweza tukabadilisha community. Sisi kuna kipindi tulikuwa watu hatuongei, hatuwasiliani.
Kabisa.
Jirani zangu nilikuwa nimekaa nao karibu 10 years, tulikuwa tufahamiana hata majina, lakini baadaye mtu unatafuta kitu kimoja cha kusema jamani, tuwe na WhatsApp group labda ya kuripoti matukio au matatizo ambayo yanatokea katika nini sehemu yetu.
Katika
Tukafanya hivyo. Lakini kwenye kitu kama hicho, namshukuru Mungu kwamba wakati Christmas inakuja unapata muda wa kusema Yesu azaliwe mioyoni mwetu.
Moyoni mwako.
Watakaoelewa wataelewa, wasioelewa watauliza, na hata wasiponiuliza mimi watauliza mtu mwingine.
Neno limetumwa.
Kwa hiyo kumbe tunaweza tukafanya vitu vidogo vidogo sana, tofauti na ile kufikiria kwamba mpaka labda niwe na siku nzima, niwe na masaa mawili ya kulia tu mbele za Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe Mungu atusaidie. Nilikuwa najaribu kuangalia, je, hiyo tumeongelea kama kuongea au kuwa watu wema na kwa watu wengine, tunaweza tukaifanyaje pia, kwa sababu mara nyingine time hatuna, tunaweza tukaifanyaje kwa mtu?
Kuna mambo mengi kwa sababu kwani mimi na wewe tunaongea vipi? Wewe uko mji mwingine, ni karibu 6 hours driving, lakini tuna muda, Mungu ametusaidia, tuko katika kipindi ambacho teknolojia iko katika its best, nitasema. Kina Danieli wakati anaonyeshwa siku za mwisho anaambiwa maarifa yanaongezeka. Sidhani kama alifikiria maarifa yataongezeka kiasi hiki, lakini maarifa yameongezeka. Tuna simu, naweza kuwa hata saa nyingine napika huku huku naongea na wewe, kama una kitu chako cha kukuliza na kucomfort, kama tunaomba, tutaomba, lakini kusema ukweli ni just ndio hicho nachokisema ni priority. Na nadhani kitu kingine Joy ambacho tunatakiwa tukiongeze mwaka huu ni kuondoa ile selfishness. Unajua wanadamu tumezaliwa kuwa selfish, na mara nyingi tunajiweka sisi mbele bila kuwaweka watu wengine mbele. Na Mungu akitusaidia tukaweza kujua kwamba kuna ambaye anahitaji kitu fulani kuliko mimi. Hata kama wewe tuseme ni mgonjwa, utajua kwamba kuna mgonjwa zaidi yako. Kuna wewe huna hela, kuna mtu ambaye hana hela zaidi yako, kuna kitu fulani.
Ni kweli
Au kuna mwingine sio hela, anahitaji tu kuambiwa kwamba hey, are you okay?
kabisa.
Umenielewa? So research zinaonyesha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuwa anataka tu kujirusha kwenye, lakini akapata mtu wa kumwambia hey, anashtuka kutoka kwenye ule msongo wa mawazo. Ni kwa sababu hana mtu wa kuongea naye, unakuta nini?
Ni kweli.
Anaendelea na ile plan, shetani anaweza akamdanganya zaidi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vingi tu ambavyo tunaweza tukavifanya. Communication yetu tena sio tu kwa Mungu na kwa wanadamu wengine. Hebu tuonyeshe upendo kwa wengine, upendo kwa Mungu, upendo kwa wanadamu.
Ni kweli. Nimependa hiyo part uliyosema, nimependa hiyo part uliyosema selfishness. Na unajua mara nyingine tunakuwa selfish bila kuwa, yani bila kurealize, bila kujua kwamba tuko selfish, kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba mimi na wewe tunaongea sana, lakini ninaweza nikajiuliza sasa hivi, na hii kitu sasa inanifundisha hapa tunavyoongea kwamba labda nimekuwa selfish, nimekuchuzi wewe, lakini labda kuna mtu mwingine ambaye kwa sababu najua tu sio Mkristo au sio nini, labda najikuta najiweka mbali naye.
Yes.
Labda tumuombe Mungu pia mwaka huu, wakati tunataka kumjua zaidi, pia tuweze kuwa close au tuweze kujaribu kuwa pia close na watu wengine. Mimi naweza nikasema huu uhusiano wetu umenifundisha kitu kizuri zaidi. Wakati umeanza kuongea umesema kwamba wakati mimi na wewe tunafahamiana, wewe ulikuwa haujaokoka, eh? Japo ulikuwa ndio unajua mambo ya Mungu kwa sababu ulikuwa unakuja makanisani au ulikuwa unahudhuria makanisani. Inanitisha kuona kwamba siku hizi Kila mtu, yani karibu kila mtu ambaye mimi namfahamu au niliosoma nao, hakuna asiyemjua Mungu.
Mm.
Kila mtu anaonyesha anamjua Mungu, anafanya nini.
Mm.
Na kwenyewe hicho kinanitisha kwamba unaweza ukakuta tunafikiri tunamjua Mungu kisawasawa, lakini kumbe kuna vitu vingine vingi tunachanganya. Sio kama ninakuhukumu, najaribu kusema namshukuru Mungu niliendelea kuwa rafiki na wewe, na katika nafikiri chat nyingine ambayo itakuja tuongelee, tuwaambie watu imekuwaje sisi tumeweza kufika leo miaka 10 tukiwa pamoja, na kikubwa sio kusema kikubwa tuko pamoja miaka 10 kupigiana simu kumuomba Mungu.
Mm. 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 Mm.
Kuna kipindi ambacho tuliamua, ilivyofika nafikiri ni miaka 5, tuliamua kukutana, ndio nilikuja Manchester nakumbuka, tukaja tukafanya kama shukrani kwa Mungu miaka 5.
Mm. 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 Thanksgiving. Mm.
Leo ni miaka 10 ambayo tumeona kwamba kama tumeendelea kwenda hivi, tufanye kitu ambacho hiki ndio kitu tumekuja nacho, kwamba tutajirekodi sasa kuwaambia watu matendo makuu ambayo Mungu alitutendea.
Mm. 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 Mm.
Lakini kilichonipa moyo na kilichonifundisha na nitaendelea kukifanya, tusibague mtu ambaye anaonekana bado hajamshika Mungu vizuri, kwa sababu ukiamua kuwatenga, kwa sababu ni kweli, unajua kwenye Biblia kuna maneno yote, ukitaka neno la Mungu hilo hilo likufanye uwe mbaya utakuwa.
Bado hajamjua Mungu. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tunatakiwa Roho wa Mungu atufunulie, kama lile neno linalosema nuru na giza havikai pamoja.
Mhm. Amen.
Ni kweli havikai pamoja, lakini nategemea kwamba nuru siku zote ndio inayoangaza.
Mm. Mm.
Yaani popote penye giza ukiweka nuru, nuru itaonekana, hata kama katakuwa ni kwa mwanga kadogo, lakini kataonekana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejifunza kwamba kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu kuendelea sisi kuwa na uhusiano mpaka ulipokuja kusikia kilichonitokea mimi ambacho kitakuja labda straight kwenye chat, kwenye J&R chat inayofuatia, ili watu wajue kwamba sasa kama huyu ulikuwa wewe hujaokoka bado ulikuwa unaipenda dunia kama ulivyosema, na mimi niliyekuwa nafikiri nilikuwa nimeokoka, tulikutana vipi sasa?
Mm. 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 Mm.
Tulikubaliana vipi au tulianza kufanya nini?
Mm. Mm.
Nilichojifunza, siku zote ulichonacho ongea, hata kama utakuwa umeongea kitu kama kuongea, lakini based on, mimi naita nini?
Mm. Mm.
Tunaita ushuhuda.
Ushuhuda.
Kwa hiyo hii J&R Chat mostly tungeweza hata kusema ni ushuhuda channel ambayo ina base kwenye maisha yetu sisi na kwenye maisha ya rafiki zetu ambao katika kipindi hiki tumeweza kuwa nao.
Mm. Mm. Mm.
Tumesikia shuhuda za watu wengi, lakini tutaanza na sisi ili kumtukuza Mungu katika miaka hii 10 ambayo tumekuwa naye, huku tukijua kwamba lengo letu la kumjua Mungu sana katika mwaka huu litaenda kutusaidia hata katika malengo mengine ambayo tuko nayo ulimwenguni, kwa sababu tumeshajua tukiwa na amani tutapata kila kitu.
Mm. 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 Yote mema. Mm.
Mm-hmm. Kwa hiyo sijui kama na chochote cha
Joy, hapo umenikumbusha kitu kimoja kwamba kitu ambacho tulikuwa tujananii, kwa nini Mungu anaheshimu makubaliano bwana, na nadhani hiko ndio kitu ambacho Mungu amekiangalia kwetu, eh. Sio kwamba sisi ni watakatifu. Unajua mtu anaweza akasema nyinyi ni watakatifu, nyinyi ndio mnajifanya watakatifu, au mtu akadhani tunajifanya watakatifu. Hamna kitu kama hicho, hatujifanye watakatifu.
mm,
Ila Mungu kama tunamuitaga, wengi tunapendaga kusema ni is a covenant keeping God. Is a covenant keeping God, na ni kweli. Na analiangalia neno lake ili alitimize. Kuna mstari unasema hivyo, Mungu aliangalia neno lake ili alitimize.
mm,
Kuna mstari unasema Mungu analiheshimu neno lake kuliko jina lake. Sasa neno la Mungu katika Mathayo 18, nianze mstari wa 18.
mm,
Yesu huyu ndo anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena, umeona? Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu
mm, mm, mhm,
watakapopatana, yani lazima pawe na upatanisho duniani katika jambo lolote watakaloliomba, yani lolote, sio yani unachagua lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
mm, mhm,
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Na hili neno unajua linanifungua nini Joy? Na hiki kitu nadhani siku nyingi umekuwa unatamani sana kuongelea kuhusu familia.
mm,
Na wakati nasoma hapa Mungu ndo ananifunulia kwamba ndio maana hata shetani anapiga sana familia, kwa sababu kama baba na mama watapatana, kwa jina la Yesu, sio watapatana kwa mapenzi.
mm, Mm.
Unajua saa nyingine tunapatana kwa mapenzi, wakipatana kwa jina la Bwana na kwa kusudi la Bwana, shetani hawezi kuparanganya.
Mm. Mm.
Lakini sasa umeona kwamba familia zetu nyingi zinapata shida kwa sababu hatujapatana kwa jina la Bwana.
Ni kweli kabisa.
Na hilo linanifanya sasa unaona kwamba we have so much room ya kuongea katika kipindi chetu, hata kwenye mambo ya kifamilia.
Mm.
Sababu hata sisi ni watu tunaita nini?
Kabisa.
Wanaitaga nini Watanzania? Sitaki kulitumia hilo neno.
Wahanga
Mimi sio muhanga.
wanaitaga nini?
Muhanga, lakini sitaki kuwa muhanga. Ni kama tunaita Kiingereza wanaitaje? I am a victim. No, I'm not a victim. But yani niko nafahamu, naelewa, nimekuwa katika hiyo situation lakini sio muhanga.
No, we are not. No, okay.
Nakataa kuwa muhanga kwa sababu naamini Mungu anakusudi hata kwenye jambo baya Mungu anakusudi. Lakini cha ufupi ni kwamba wale tunaotia moyo, especially watu ambao wako wawili alafu wanamjua Mungu, hebu shikamaneni.
Mm. Mm.
Umeona? Na kama wewe ndio hivyo huna mtu wa pili, tafuta rafiki kama mimi na Joy.
Kabisa. Kabisa.
Amen.
Mm. Hicho ndo kikubwa, na mimi nataka kusema hivi kwamba ukiwa na rafiki ambaye kweli mnahimizana kwenye mambo ya Mungu, mtasaidiana, yaani mtasaidiana kiroho, kwa sababu kama ingekuwa sio Rebeka, labda ningekuwa sivyo hapa nilipo. Ninajua bado sijafika kokote, yaani najua bado ndio kwanza ninapiga step kujifunza, lakini mpaka nilipofika, mtakaposikia hizo shuhuda zingine ambazo tutawaambia Mungu amefanya vitu gani, then mtajua kwa nini tunaongea hivi.
Na mimi hivyo hivyo.
Kwa hiyo stay tuned, nasubiri kipindi kingine ambacho kinakuja.
Kabla hujamalizia Joy, najua wewe ni mwimbaji. Najua Joy wewe ni mwimbaji na una album zako zinakuja. Kwa hiyo naomba kidogo tuimbie wimbo kwa kumalizia. Nataka nimjue Yesu. Please.
Okay, kwa sababu lengo letu ni tunataka tumjue Yesu mwaka huu zaidi na zaidi.
Yes. Yeah.
Nitaanzia tu chorus. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Lakini beti la kwanza linaimba vizuri. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Mungu awabariki sana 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 sana.
Amen. Mungu awabariki sana.
Endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia ili ujue katika hiki kipindi cha miaka 10 Mungu amefanya mambo gani.
Tunawapenda wote.
Mungu awabariki sana. We love you
Amen. Na tunaomba upate kusubscribe, like, share kwa wale ambao unaowapenda.
and share.
Maanake hili ni pendo. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amen, amen.
Amen.